Motherfucker calling me kuniambia ninyamaze ati ama wanifunge. Mnanifunga for what? Mnanifunga for what? For speaking the truth. Mimi mnifunge.
Usijaribu kunyamazisha Peter.
So hizi vitu
Kwa nini mnaninyamazisha? Why are you telling me to keep quiet? Idiot.
si hivi.
Well, let me tell you something. Eh? It is someone that is calling me and you're calling me on a private number.
Slight right onto the ramp to Embu, Nairobi Highway.
If you are a man enough and women enough, stop calling me with private numbers. Call me directly with your numbers. Mimi nimesema sinyamazi. And nobody will tell me to keep quiet. I'm asking you, file ya Milly ilipoteaje na kulikuwa bill imekuwa sorted?
In 3 kilometers, take exit 10 toward Kahawa Sukari, Kenyatta University.
Let me mean this one. So, baada ya mimi kuongea ati familia inaona mimi ndio mbaya and yet they approached me.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ilichangwa jana ndio hiyo kwanza familia ingepambana na hiyo pesa 300,000 inazika, kwa sababu pale si harusi, ile ni matanga, na furthermore hakukukuwa na pesa hata ya kuzika Milly. Kwa hivyo pale wangeenda wanunue sanduku ya 20,000, waachane na hiyo sanduku ya 60,000, waangalie vile hiyo 300,000 kwanza ingeweza. Alafu baada ya hapo Milly akishaingizwa 6 feet under, ndio huyu kijana afungue live yake, aweke namba yake ya simu na pay bill, mali tutamchangia hiyo pesa iwaendeleze pamoja na dada yake. So sio hii story ati 200K ndio nguo peke yake. Sisi hatuwezi valisha familia. Sisi hatuwezi valisha familia guys. Wasitutegemee na kila kitu. Pesa ilichangwa jana na Mwiti. Congratulations Mwiti na akina Peter Kioi. Pesa ilichangwa jana inazika guys. Watu waache kuishi maisha pia expensive. Kitambo hata watu walikuwa wanazika pia na 100,000. Kitambo watu walikuwa wanazika pia na 100K. Hii story sijui wana TikTokers mlikuja mazishi tunapatiwa sijui mazishi za 8 million guys. Kitambo watu walikuwa wanazikwa mpaka na 100K. Ukweli ama urongo? Ukweli ama urongo guys? Kitambo si watu walikuwa wanazikwa mpaka na 100K. Sasa walinusa TikTok kuna pesa, unasikia familia sijui ni 200, 200 nguo za 200 ati sijui mazishi ya 8 million. Guys, mtu akishakufa amekufa. Hata mumzike na sanduku ya 100K, mumzike na sanduku ya 150K, akishakufa amekufa. Na kama ni nyinyi mnatoa hiyo pesa ya kuzika mtu na masanduku za 60,000, well and good. Lakini kama mnategemea mifuko za watu, wache kuexaggerate pia vitu. Ukweli, wadau, pandeni juu. Kama uko na maoni panda juu. Platform yangu leo iko open. Kama uko na maoni panda juu tafadhali, nataka tumalizie hii story. Hii mambo ya sijui nguo 200K, sijui sanduku 60,000, sijui nini guys, kama unategemea mifuko za watu, wache kutupatia budget zingine ziko exaggerated. Sijui autopsy. Autopsy na mwenda zake ameshaenda. Autopsy ni za nini? Wageni wangu nimewapatia first priority kabla nianze kucheza recording. TikTok depression, karibu sana. Mtoto wetu wa Luhyaland, karibu. Chukua mic.
Thank you my dear. Hata mtoto wetu mmoja ni Mluya, huyo Brian nasikia ni Mluya wangu, kwanza hata ni Mbukusu. So yeah, umefanya vizuri kuleta hii topic Paulina, na nimesalamia watu wote wenye mnasikiza, wenye mko kwa hii live. Unajua Milly vile nimemjua.
Na TikTok depression, unaweza tumeko salamu kule nyumbani pia, labda wanakusikia. Tumako salamu.
Okay, ninatuma salamu mahali popote penye kila mtu ananisikiza, nikisema saizi tukiwa na afya hivi, Tukaweze kujuliana hali. Kama umelala kama Milly yako imeisha. Saizi tunamuongelea na hawezi panua mdomo penye yako. Saizi amekuwa baridi na amekuwa mweusi juu roho yake imekataa kufanya kazi.
Yeah.
Wenye mnasemanga roho imefunjika, roho haifunjikangi, roho inakufa. Sahii amekufa. So nimewasalamia sana na ningependa kuongelea juu ya huu mjadala ambapo tumempoteza mpendwa wetu mwenye ako na sura nzuri sana, anaitwa Milly, ambapo alikuwa anatuambia ya kwamba anapendwa na wanaume mpaka anaambia wasichana vile wanaenda kutafuta wanaume ili wakakae maisha mazuri. Na sasa tunakuja tunaambiwa ya kwamba hiyo maisha mazuri haikukua. Lakini Paulina, mi there is a life nilikuwa na record ambapo nini alikuwa akisema hiyo nyumba ni yake. So jana nilishtuka kushikia ya kwamba mpaka kuna deni ya hiyo nyumba. So I don't understand which is which. Wanadanganya hiyo nyumba ni ya Milly ama hiyo nyumba imekoteshwa. Na kama hiyo nyumba imekoteshwa, tunaweza ona landlord wa hiyo nyumba. Hiyo ndio ningepeka.
Ya, kwa sababu jana TikTok Depression Mwiti walikuwa wanasema kwanza tulipe arrears ya hiyo nyumba ya 150K. Tunataka kuona huyo landlady ama landlord. Ndio tusikue hapa tunafungwa macho.
Juu Milly has been saying that that house belongs to her. Na alikuwa anaambia watu mahali penye amefika hata wengi wao hawatafika. So that means, na alikuwanga anasema na lot of confidence. So inamaanisha there is something that she's having and that house is for her. Unless kama hajamaliza kulipa mortgage, but I think the house is in the names of Milly.
Haya, TikTok Depression chukulia ingine. Kijana wake alisema wako na shamba, ghafla binvu shamba hakuna, lazima tununue shamba. Naulizaje wana TikTokers wenye mnanisikiliza mahali popote mahali mpo? Ilikuwaje wana TikToker mtu akikosa shamba lazima tununulie mtu shamba alafu ndio tumzike? Guys, tuseme tu kweli. Tusemeni tu kweli, kama mwilini wa kuzikwa makaburini ameshaenda, ameenda, si azikwe tu basi hiyo makaburini, kwa sababu tutakuwa tunanunulia watu mashamba ati ndio waweze ai TikTokers aki pia hapo kuna vile, kwani familia hakuna hata mtu anaweza jitokeza apatiane hata shamba eh?
So hata mkinipika mawe nitaongea hii Paulina. Paulina, it's like this. Me, I see behind this thing there is big TikTokers. Wenye wameingilia huko nyuma wameanza kukuja na hizo, wameanza kuambia hiyo quality of family. Yesterday I wasn't comfortable with that life. Peter alikuwa very hard on that guy, lakini anasema wanajuana, wanaitananga majina, they are friends. So I wondered how the friends was pushing another friend ni kama anambreak, but in reality they were not breaking each other. Mpaka huyo mwanamke mwenye alikuwa amekaa kando hapa akaambiwa amka aenda akae huko. So we know always when something is happening, tunakumbuka pesa za Otuoma walituambia kuna watu walikula walikawana. So I don't know kama TikTokers wa wenye wanachitanga wakubwa kama wameingilia na wako behind. So wameanza kusema sema hivi hapa kuna pesa, sema hivi hapa kuna pesa. Lakini kitu yenye iko watu wenye mko tu hapa vile umeambia watu wenye wako hapa kwa TikTok, ukae maisha yako na ujipange. Sisi hatutakujanga hapa ati watu mnatoa milioni 8, 9, 10, 3, hata 500,000 ati mnasaidia watu kwa mashishi. Na wewe mwenyewe umetuambia hapa uko na pesa mingi, vile unaishi maisha mazuri, vile unafanya nini. Kitu yenye iko hapa, watuambie ukweli, there is something they are hiding. Na hii kitu yenye wana hide hatujui itatokaje. Juu mtu mwenye angetokezea na atuambie hii kitu, huyu mtu mwenye anasemekana Mr. Odeko ambaye mwenye alikuwa ameoa Milly recently. I think they are married almost 3 months. So huyu kama angejitokezea na aseme anaenda kuzika bwanake, bibi yake, vitu mingi zingetokelezea. So me I'm demanding kama huyu Doc angeza ongea, kama huyu Mrs. Odeko angeza ongea, alafu matiktokers wenye wanaaminika tu wanawake tu, kama wanaweza waenda huko alafu waongee na hao watoto. Juu mi kitu yenye naona, mi I remember long time ago I used to see, ama sijui niliona vibaya. Unajua hiyo account yangu ilienda na ikaenda na my evidence mingi. I used to see like Peter Kioi na Milly wanajuana in person, hata kama wanablokiananga saa zingine, but it's not only on TikTok. They know each other in person. Na Peter Kioi vile ana insist there is a lot of things that we are not getting. Hao watoto wako na shamba na hao watoto hii nyumba yenye wanakaa ni ya Milly, na kama si ya Milly tunataka tuone landlord wa hiyo nyumba ni nani.
Thank you. Aya, TikTok Depression.
Kunywa kopo la maji hapo so that tuweze pia kusikia maoni. Usishuke, kaa tu hapo hapo. Guys, thank you guys. Kama uko na maoni pia mpande juu. Sisi tumesema hata hiyo 300,000 inaweza zika kwanza for the time being. Guys, hatuko hapa kununulia familia manguo sijui za 200,000. Pia sisi raundi ni kama tumechoka. Tumechoka guys, na si ati ni kwa ubaya, tumechoka.
Hata pao kuchoma Kariokor, cremation ni 50,000.
Merie.
Alafu saduku haiwezi ikapita 100,000.
Walisema 60. Mary Maugiresi walisema 60,000 sanduku.
Ni 60.
Guys, wacheni niwaambie.
Hata mimi nilichoma, hata mimi nishachoma pao, so I can tell you kuchoma, lakini unajua lazima ununulie wenye wanachoma msinga nini nini nini, lakini haiwezi ikapita 100,000.
Yes. Guys, sisi tumesema hivi. Sisi tumesema kama wana TikTokers kuna mali pia sisi tunafai tusemee enough it's enough. Wameshachanga jana 300,000. 300,000 inaweza zika. Wacheni niwaambie na mtusikilize na mtusikilize guys. Kama wana TikToker sio jukumu yetu kununulia watu shamba wazike. Sio jukumu yetu hapo kwa shamba guys. Sikilizeni tu na sie tunaongea na ubaya kama Paulina. Ati mtu akukuwa na shamba lazima shamba inunuliwe ati ndio azikwe. Hiyo sio jukumu yetu kusema ukweli. Kwa sababu kuna mahali inafika tunasema enough it's enough. People are taking advantage of us wana TikTokers. Kama hakukukuwa na shamba, sisi tumesema Milly apelekwe makaburini. Mtu mwenda zake akishaenda ndio hivyo. Hata uzikwe kwa kichaka, uzikwe wapi ama uzikwe wapi, umeshaenda.
Niongee.
So jukumu yetu sio kununulia watu mashamba ama nini. Familia isitake advantage ya wana TikToker. Nani Blessing ulipata kwanza kidogo. Mokami, chukua mic.
Peter anataka kupanda pao.
Oh, thanks,
Ninampandisha. Mokami, chukua mic.
thanks Pau sana. Yeah, thanks Pau sana for hii discussion. I mean, it's very important umeileta. Mi nataka kuongelea vitu mbili and I'm going to start with the first one that you had talked about issue ya outer interference na nini the outer that part is from the outside, and nataka kusema even the Bible says let the dead bury the dead. Mi sijapendezwa na how outsiders and majorly TikTokers are interfering na burial plans za Milly. I heard you say that interfering with this burial with
Kiswahili sana sana, Kiswahili sana sana, live isiende.
Okay. Pau, ulikuwa unasema like interference ya watu kwa hii burial itafanya even the own family, the extended family ya Milly ikatae hata kujihusisha. Si wote tunajua venye family zetu ziko. Zikiona, oh, kumbe kuna watu wengine wanaweza wasaidia, watawaachilia, which is not good at the moment juu hawa ni watu wadogo, wanafaa wapewe guidance, wakuwe na mtu anawapea wisdom on how kupelekesha hizo vitu mpaka wabury mama yao. So TikTokers, please, acheni tujitenge kidogo, we allow the family to run. Ni sawa, we can come up na tunaweza come up na thanks Pau. Ni sawa, tunaweza come up na opinions zetu about venye hii burial iko, about issues za Milly. Ni sawa, hiyo ni right yetu, but tuache too much interference so that tuwaachie wao wenyewe wanajua venye watazika ama hawatazika. The next one ya mwisho ni issue ya budget. Nikisikiza the first meeting nilisikia walisema walieka milioni, ati walikuwa wametenga milioni 5 ya nini ya burial ya Milly. To be honest, 5 million honestly, hiyo haiwezi, hiyo ni pesa mingi sana, haiwezi enda towards mazishi. Alafu me I'm wondering,
Guys, chukueni perfume hapo kabla Mukami arudi. Guys, chukueni perfume. Watu 500 nichukulieni perfume 40 peke yake. Mukami sijui kama Mukami amerudi.
Mtu hatimi, kila mtu hatimi, kila mtu hatimi.
yeah. Oh. Yeah, nasema before Milly aende, Alikuwa amesema hata kwa TikTok zake alikuwa ameonyesha watu venye anataka akuwe buried, okay, which is kucremate. So kwa nini the family are not honoring wishes zake? Because most of the time wishes zetu za kukufa si lazima tuziandike chini, juu kuna mtu nilisikia akisema iko wapi will, ni wapi alisema, si lazima aandike. Kama mtu alitamka hayo maneno, we know kutamka is a strong word. Kama mtu alitamka na kama mtu kabisa alijiexpress akasema mi nataka nifanyiwe hivi, kwa nini hatu respect that? Na unajua the fact that hatu respect wishes zao za Milly, that is why unaona kuna hii conflict yote, na hii conflict itaendelea mpaka the day tuta respect wishes za Milly. Milly, you know, African tuna
Wacha nikwambie nani Mkanga, unaona mtu
Mary, kidogo amalize Mary wetu.
sorry, sorry, sorry.
Aya, thank you Mary for understanding.
Thank you.
Mokami pole.
Thanks, Paul. So mi nasema Africans tuko na ile perception ya ati wishes ni za wale wazee, wazee ndo wakisema kitu ifanyike. Hata mtoto mdogo wa 6 years akisema will yake ni hii, lazima tutimize. Hata kama mtu ni 18 years akisema mam, nikikufa mi nataka mnifanyie hivi, hiyo will lazima tutimize. Na nasema si lazima ikuwe imeandikwa mahali. Ya Milly ilikuwa recorded na akasema because her trust the family, hana mtu mwingine, job yao ikuwe, in fact ali make it easy even for the children because maybe hataki watoto waachwe na so much problem, which is why unaona, yeah.
Thank you. Continue spilling those facts, Mokami. Endelea my dear.
Thank you, Paul. Yeah. So that is why unaona hii conflict inakuja because mwenda zake alishasema kitu moja, lakini watu wengine wanaleta vitu zao. Sio nyinyi mlisema. Saa kwa nini mnaekelea mwenda zake will zenyu? Hata wewe ukiekelewa will si yako utafurahi, hautafurahi?
Yes.
One of the purpose ya wills ni ku make sure hakuna conflict. Hata babako ama mamako akiwaachia will kwa family, kwa brother zenyu na sister zenyu, huyo mzazi anawasaidia msikuwe na conflict. But the moment muende against that will, that's where the conflict goes na comes. Na that's why unaona kuna a lot of conflict, kuna a lot of interference from the outside family. Please, I would beg the family, please sikizeni kenye Milly alisema. Milly hakuwa mtoto mdogo, alikuwa mama watoto wao wote, alikuwa ameoleka, so she's a big person, she's an adult and I understand will yake. So please, alafu pia so yeah, hizo two issues nimesema, outer interference tuachane sisi TikTokers, tuache tu discuss vitu zetu kando, but pia in terms of budgeting, please, hata kama sahi ni advisor wa watoto wake, please doini vitu on your own pace. Acheni kuover exaggerate ati kubuyia watu manguo. Walingoja Milly akufe ndo muwabuyie manguo? Yeah, it's really unnecessary. It's really painful kabisa kusikiza some of these issues, honestly. Thanks, Paul.
Okay, thank you Mokami. Kama umemaliza points zako, I think Nancy anataka kupanda juu, but kama unasikia bado uko na 2 point twingine, you can still remain there. So tuko na nani mwingine? Tuko na Blessing. Blessing, chukua microphone because najua wewe labda uko kazi.
Yeah. We, sasa mimi nilikuwa maoni yangu ni kwamba hiyo 300 tumewachangia, hiyo 300 inawatosha.
Pole pole pao, pole pao kidogo, pole pao kidogo. Mtu akimaliza point anashuka, alafu tunapandisha wengine, si ndio?
Sawa basi Shiro. Haya.
Yeah. Mimi kwa maoni yangu, maanake kusema ukweli, ndio kila familia zina issue zake, lakini mimi huwa najiuliza kama TikTok haingekuwa ama wakituletea hiyo bajeti yote 2.5 inaweza 2.5 kweli? Okay, sawa, tutachanga hiyo 2.5, then wale watoto watabaki vipi? Sawa, tutamnunulia huyo mtoto plot, atajengea kivipi?
Ati watu, ebu ngojea Blessing, ati tunazika na 2.5 na watoto sahii hawana mbele wala nyuma, hata hiyo 300,000 imetosha.
Mimi
Chukua mic.
imagine Pau. Sawa, atamnunulia ploti, atajenga kivipi?
Wasiseme wana.
Mimi nilikuwa naonelea hiyo 300K imetosha, na of course najua wako na WhatsApp group, lazima wame contribute more than hata 100K. Hiyo wakusanye hiyo pesa wabambanye wa nini hiyo. Then sisi TikTokers after burial ndo pia na sisi tunachukua majukumu yote ya watoto, tunachanga, tunawachangia kitu kidogo pia tunawapatia yule mtoto. Alafu tabia ya kusema 21, yule kijana he's still young, he's still young. 21 huyo ni kijana mkubwa hapa, anaweza kuja hapa atafutiwe hata kazi afanye, ajinunulie plot yake mwenyewe.
Manake leo mtampatia ploti, kesho kujenga mtamjengea pia, mtamtafutia mke ama mtamtafutia okay, mambo ya mke achana nayo,
Imee manyasi. Imee manyasi ndio wafurahi.
si ndio? Patieni mtoto kazi afanye, angalie maisha yake, lakini sio kusema he's still young, tumnunulia plot. Plot ndio nini? TikTokers, it's a time muamke. Mambo ya kubeba beba kila kitu mnaletewa, kila kitu mnaletewa. Afu muamke, hiyo 300K imetosha. After burial ndo tuchangie watoto, kama ni school fees tuwalipie, na kwanza hiyo nini hiyo deni ya nyumba watuletee nani hapa, huyo caretaker, not landlord, landlord tulipe direct.
Landlady, landlord ama agent.
Hapana,
Yes, tulipe direct.
Wahame huko waende bedsi.
Eh? Na wahame huko, warudi ni warudi waende kijijini. Sasa mtaona wanafanya nini? Mtaona wanafanya nini na Amelia yuko Nairobi wanafanya nini? Sasa jamani TikTokers, ni wakati wa mambo ya roho ya huruma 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 huruma, mwache. 300K imetosha. After burial tuchangie watoto chenye tutawachangia, na sio eti ni jukumu letu hivyo tunajipeleka eti tuwanunulie ploti tuwajengee.
Mukami, utarudi baadaye.
Ah, ah. Kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana mashida zake hapa. Thank you. Kama mtanisikia haya, kama mtasema sijui nini, mfanye vile mtafanya. Bye.
Yeah guys, wana TikTokers wenye mnanisikia guys, we are not being against the family but tunasema it is high time tufunguke macho. 300,000 inaweza zika wana TikToker. Mambo ya manguo kununulia sijui wanafamilia mambo sijui ati manguo za 200,000 oh sijui nini guys, tumesema this time around tumechoka.
Kuchoma hata 100 inatosha.
Wazike na hiyo 300K tutachangia watoto baada wamezika.
Pao, Pao, Pao.
Peter, chukua mic kidogo. Eh?
Wacha nikwambie Pao. Those people who are fighting me do not know where I get the information. Apparently, Brian aliwafukuza juzi na Brian akatoroka. Huyu msichana anaitwa Katmo ndiye alirudisha Brian kwa nyumba because the family was camping there eating and exaggerating the nini the whatever burial cost na vile watakula pesa. Na Brian akatoka kwa nyumba akatoroka. Even right now nimetoka kuongea na one of my spies there, na familia bado iko kwa hiyo nyumba and Brian is not happy with them because of what they are doing in the house. Na sasa nikiongea kitu kama hiyo wanasema Peter Kioi wants a cut from where, for what? Mimi jana mnanilaumu because of sending 3000. Mwiti alileta hii story na akasema yatumwa kwa Brian, and since it is Brian's number, since it is Brian's number, nikaamua nisikuwe hypocrite, wacha nipatie mchango Mwiti hii chance yenye anasema, lakini mchango ingine hatuwezi nunua land, land naye hatununui.
Thank you, brother Peter.
Ya pili, hatuwezi kubali
Ai, thank you family, thank you family.
Mary, Mary, acha Peter ongee Mary wetu. Ehe, Peter endelea.
so, na clarify, wakati nilikuwa nabishana na Mwiti nikasema juu hao watu wataniona kama mimi ni fala, wacha tu because Mwiti ameanzisha, wacha mimi nimpe hiyo 3000. Hata I had set a pace for that, but knowingly alipochanga hiyo 300,000, it is even enough for burial. And being enough for burial, this one does not call us TikTokers to go and buy someone land azikwe. It does not call for TikTokers to go and buy some people clothes. Niliwauliza maswali na bado mpaka sasa sijapata jibu. Niliwauliza, what are you doing in that house knowing that it has rent arrears? Why can't you pay yourselves? Because you are a family. And now the extended family is now coming with emotions. Now they had no emotions when this girl was in hospital. They had no emotions and they have even no remorse when they can come and give us a budget of 2.5 million while they have violated every will and every wish of Milly. And right now, the family is gathering again. Nataka kuwapatia series ingine, story ingine. The family is gathering kukabu bill, kuteremsha. Wacha nikupatie story kwa hapa nyuma. Ngai ngai, nimesahau hiyo. Sasa mwili ya Milly ilikuwa PGH na bwana Doc anafanya PGH ama alionekana PGH, na nakupatia information from my source. Alafu files zikapotea baada ya kufanya billings, wakalipa file ikapotea. Alafu wakajiuliza file imepotelea wapi? Sasa walikuwa wamekatalia hiyo mwili Hiyo mwili ya Milly ilipokuja kwa TikTokers, huyo msichana akasema anaenda live kwa hiyo hospitali, faili ikapatikana. Baada ya kupatikana, wakahamisha kutoka kwa morgue. Kuhamisha, walipopeleka Umash, immediately familia ilitoka, askari wakakuja kwa hiyo nini askari wakakuja kwa hiyo morgue, wakaitisha hiyo mwili, then the family wakakuwa conducted again. Sasa mmoja wao aliporudi, huyu msichana mahali nampatia tu credit kidogo ni hapo, huyu Katmo aliporudi akawaambia ataingia live, wakadisappear. Remember? And now baada ya hiyo watu wengine private wakaenda tena wanataka hiyo mwili, na familia ilikaa chini na wapea, this is exclusive, eh? Well, familia ilikuwa imekataa kufanya postmortem and that's why there is no postmortem results. Now they imagine Milly had a family, lakini hospitali ikakuja ku clear the air without the consent of that family yenye wanasema. Hospitali si mliona wakija live ku clear air. That one cannot happen if the family have not given a consent. But now, why is the hospital clearing air? Because they know there is a fishy business. Why is the family rushing to bury the body? Because there are unanswered questions. And that's why we want. That's what we want. We want those unanswered questions. Unaona? Lakini hawataki tufuatilie hivyo, wanatuambia. By the way, I've received a lot of threats because they are telling me to shut down. I'm not going to shut up or what. I'm going to tell them without being relenting or what, that they must produce the information as it is, raw and unfiltered. What killed Milly? Because NTV has a different story, Citizen has a different story, the friends have a different story, the family has a different story. So it is our work to sit down to get all these stories, the theories, and get the actual facts from it. But akizikwa, story itaishia hapo. Na this family, nawaambia, na hata mnitukane mpaka kesho, this family is not of the good interest of Millie's kids or family or the Brian and nani or even Milly. They are for their own benefit. That's why I call them tumbocrats, because they are there right now. They have a budget of 200,000 ya kuvaa. Mbona kwa hiyo budget hawakuanzia number one waseme number one, we need to clear the rent arrears?
Yeah, so guys, that is Peter Kioi aka MVP, team MVP mwenyewe guys. So tuchukueni mic tunaenda moja kwa moja. Naona ni kama Nancy ako na haraka, but Nancy na, Nimo na God Must Be Crazy walikuwa wamepanda juu yako. So sijui kama utangojea ama uko na haraka, Nancy.
Paul, wacha niongee juu nataka kutoka.
Okay.
Kuna ule friend ya Milly alisema hizo shamba na gari zenye Milly alikuwa nazo, ile wakati alikuwa na relocate Germany, aliziuza zote, aliuza zote, so hana shamba, hana hizo gari. Alikuwa tu anasema hivi TikTok hapa for the content, but hakukuwa nazo, alikuwa ameziuza hizo kitambo vile alikuwa na relocate in Germany.
Yeah.
Yeah, alisema hivyo.
So as you say sahi ana anything because aliziuza when alikuwa anataka kurelocate. Kwa
Yes, ile kipindi aliendanga Germany aliziuza zote.
Kanansi, point of correction, dreams are valid. Tuendelee. Lafu Muli,
Aya, Mary, kunywa maji kidogo.
Siongoje nimalize chenye ninasema.
Nancy, endelea.
Look at this motherfucker calling me kuniambia ninyamaze ati ama wanifunge.
So
Mnanifunga for what?
Ala.
Mnanifunga for what? For speaking the truth. Mimi mnifunge.
usijaribu kunyamazisha Peter.
Kwa nini mnaninyamazisha?
hizi vitu
Why are you telling me to keep quiet? Idiot.
si hivi,
Wewe sikiza kenye nasema. Nimesema familia ya Milly ni tumbocrat.
But oh, we are here to protect you. Mtu asinyamazishe Peter.
That's what I'm telling you. Why are you calling me?
simuongoje nimalize hata kwanza. So hii kesi iko mingi, si hii kesi iende tu kotini waangalie vitu zote ndo wamzike basi huyu Milly.
Okay, ongea ongea, sawa.
Aya, malizia Nancy tupate Peter ni kama amepatiwa threatening message.
Ndio ninasema juu imekuwa na makesi mingi, familia wanasema hivi, wanafanya hivi, wanasema hivi, si nini, iende tu kotini. Nakumbuka one of my family walikuwa na hii mvurutano ya mwili. At the end of the day walienda kotini, kotini kaamua mali anti yangu mwingi alikuwa azikwe. Mimi naonelea tu hii vitu zinavurutwa vurutwa, ziende tu kotini waamue, waone kenye hizi vitu zenye watu wanasema Milly kama ni shamba alikuwa nayo, hizi nyumba zenye alikuwa anasema alikuwa nazo, lakini walikuwa wanasema ilikuanga tu ni content. Aliuza hizo vitu kitambo before aende nini, wakati alikuwa ana relocate Germany. Thank you.
You're welcome, Nancy. Peter, I think Peter amepatiwa threatening message. Allow me kuweka Peter big screen.
Now, let me tell you something.
Aongee.
Eh? Now, it is someone that is calling me, and you're calling me on a private number.
Slight right onto the ramp to Embu, Nairobi Highway.
If you are a man enough and women enough, stop calling me with private numbers. Call me directly with your numbers. Mimi nimesema sinyamazi. And nobody will tell me to keep quiet. I'm asking you, file ya Milly ilipoteaje na kulikuwa bill imekuwa sorted?
In 3 kilometers, take exit 10 toward Kahawa Sukari, Kenyatta University.
I may mean this one. So, baada ya mimi kuongea ati familia inaona mimi ndio mbaya, and yet they approached me.
Yeah.
Why did you approach me? I'm not the one who approached you. And now because you don't want me to speak the truth, jana tumeongea. I am the one who said that the account that was given online ikasemekana ni ya Brian peke yake, haikuwa ya Brian, ilikuwa na watu wengine watatu ndani. Kwa nini kuwe na watu watatu? Tulitaka ikue Brian peke yake as a person. He is always 21. He can decide.
Yeah, so true.
He can decide on what he wants. We really, really don't care whether Brian will use this money kwa anasa ama atumie kwa kujisaidia, lakini we want to see the life of Brian changing, not like the mother will be in akuwe kwa baridi huko chini na kijana akuwe scolded. That's not the way to go. Familia inataka ianze kuoverlook na kuanza kukua monitor wa Brian because they want to make him a source of income from the mom, the disease of the mom, and that is wrong. The family wants to take care and to take over, and that's why they cannot tell us what do Milly has and what she doesn't have. They only come here with hearsay. They are saying aliuza gari. Where is the receipt? Walisema aliuza land. Where is the receipt? Walisema hana kitu yoyote, lakini nyumba inajengwa. Alijenga wapi? Juu ya mawe ama juu ya mlima? Let us talk the reality. Wanataka tuwavalishe nguo ya 200,000. From where? Let me be honest with you guys. Niko kwa jam kidogo Thika Road. Let me get off this jam, then nitarudi sahi.
In 600
Sawa sawa, thank you. Haya, guys, tupatie Nimo microphone. Nimo, chukua mic, sweetie.
Yeah. Au nataka kusema hivi, kama kuna TikTokers Nakuru, huyu mtoto anaonekana ni kama ameuziwa uoga juu hata haongei, saa zote ameinama, ako na huzuni. Yes, ako na huzuni ya mamake, but still kunaweza kuwa amewekwa baridi ama ameambiwa kitu na ndio wanamkalilia hapo hivyo pau. Can people get there? Waende tu huyo mtoto apelekwe hata kama ni kwa hoteli. Hizi maswali tunataka kujua, tupandishwe, at least akuwe na nguvu juu hakuna nguvu hapa tu, lazima ajikaze pau, aseme anything behind ile kitu iko nyuma, kama yeye ndiye anasainia mama yake, kama ni yeye alisign mortuary cause ni yeye anafaa, kama ni yeye ako na documents, tujue kila kitu juu sahii tunaweza changa pau, hiyo mazishi ifanywe na ifanywe mazishi kubwa, watoto waache wakihangaika. Milly ashaenda na harudi. Ile maisha tunataka kuangalia ni ya hawa watoto. Can this guy achukuliwe tu, watu watatu tu nawaambia TikTokers. Unajua TikTokers wameanza kuzua baridi baridi, wanaambiango wameiba. Jitoleeni wa mama wenye mko Nakuru. Endeni mchukue huyo mtoto muende na yeye, hata mtachukua hoteli, tutachanga. Huyo mtoto akae chini, mumweke live, tumuulize maswali na ajikaze, mumwambie hakuna maisha ingine isipokuwa hii. Hapa tu ndiye atasaidikia. Aulizwe, ambiwe kama ako na documents, kama ni yeye next of kin, ndio tuanzie hapo. Otherwise tusichange mpaka hii mazishi iishe. Jua watoto tu, Milly ashaenda. Tuko na haja na maisha ya hawa watoto. Please, mi hivyo tu ndio naweza sema. Juu kwa hata hii familia kuna kitu wanatupoteza. Kwa hata mimi kama Mkikuyu saa hii niseme nikikufa nichomwe, hakuna mtu anafaa kuargue. Hata mtoto wangu haezi argue, nafaa kuchomwa. Huyu mtoto pengine amedanganywa, ndio TikTokers wachange, hajui kuna ile kitu inaweza mfuata juu kitu imetoka kwa mdomo ya mtu akasema ifanywe na akufe, lazima ifanywe pau, and we know that. Huyu mtoto akalishwe chini, akuwe na watu wazima wenye watamu. Juu tukiongea hata jana nilikuwa naona huyo kijana ni kama anamforce, anamwambia vitu. Huyu mtoto tu mimi naomba wamama wenye mko Nakuru, akivaeni tu viatu zao watoto, kimbieni huko wamama watatu, muingie live na huyu kijana, tuongee na yeye, kuifanya kila kitu tukue na uwazi. Hivyo tu ndio naweza omba pau.
Wow, thank you. God must be crazy. God must be crazy. Thank you, Nimo, kwa mashauri yako mazuri. Guys, Nimo amesema kuna vile kijana amewekwa baridi, na kama kuna wanawake Nakuru, tafadhali mjitokeze kama wazazi, mwende mkakalishe yule kijana chini so that tujue ni nini iko ndani ya roho yake. God must be crazy. Chukua mic.
Asanti Pau. Nimo amesema kitu moja ya important. Kuanzia saa hii wale watu tu wanaongea TikTokers wao tunawajua kubwa kubwa ni Peter na Pau. Ule atafungua tu hivi platform anaenda kuchangisha, kwa sababu hakuna mtu anaongea justice for Milly. Milly alisema anataka kucrematiwa kwa sababu anajua familia yake. Tufuate venye Milly alikuwa anasema, na ule TikToker atafungua hivi kuchangisha, tuangushe hiyo account tafadhali. Tufanyeni hivyo watu wa TikTok, tusimame na watu wawili.
Yeah. So pale tuko na God Must Be Crazy amesema concern yetu ni watoto, that is Sheila na yule kijana wa 21 years. Thank you God Must Be Crazy. Asanti sana.
Hi Paulina.
Tunaenda nani next? Umepata nani Atieno?
Paulina.
I think Atieno umepata Rafmuli aka Zidadi ama
Yeah, nimepata Muli, nilidrop, nilipata Muli ya. Nilipata Muli.
so, utaacha Muli aongee lakini Zidadi hapa ni home.
Ah, ah.
Chukua Atieno, chukua mic.
Okay, hi everyone. Nimesikia, nimepanda hapa sababu nimesikia mtu akisema Milly hakukuwa na nyumba. Milly alikuwa na nyumba Nakuru. Followers wa Milly mnajua Milly alikuwa na nyumba Nakuru na kuna time alikuwa anataka kuiuza last year. Kama kuna followers wa Milly hapa comment section mnirekebishe. Kuna nyumba ilikuwa Nakuru na Milly alikuwa anasema anataka kuiuza. Siko sure kama hiyo nyumba iliuzwa. Kuna hiyo nyumba ifuatiliwe. Kuna nyumba.
Kwa hivyo kuna nyumba Atieno, kuna nyumba.
Oh, familia watu. Yes, Milly ako na nyumba, followers wake wanajua. Mimi ni follower wa Milly tangu Milly akiwa na dadi. Followers wa Milly wanajua iko Nakuru. Hata kuna time alidanganywa eti nyumba sijui imefanya nini, wakaenda huko na doc wakarekod kila kitu. Ni nyumba iko mpaka na basement, nyumba kubwa sana. I think ni finishing tu imebaki, but mambo na ujenzi imeisha, ni finishing tu. Followers wa Milly wanajua kuna nyumba Nakuru, wakuje wa clarify kama hiyo nyumba iliuzwa kweli ama nyumba iko, because kuna time Milly alisema anataka.
Watu wanasema ati anaweza kuwa alikuwa broker.
No, ilikuwa yake, ile ni nyumba ya Milly. Ile ilikuwa nyumba ya Milly. Ajaenda hapo mara moja na ajaenda hapo mara mbili. Alikuwa anaenda hapo sana akienda kutunini kuchuna mboga. Hiyo ilikuwa nyumba yake. So labda waulizie kama iko ama haikuuzwa. Cause kuna time alikuwa anataka kuuza last year around mwezi wa sita, mwezi wa saba alikuwa anataka kuuza hiyo nyumba before aachane na do.
Nasikia iliuzwa. Atieno, nasikia iliuzwa.
Iliuzwa. Okay, ni sawa.
Wana comment section wanasema iliuzwa. Yeah, thank you Atieno.
Mimi niko nyuma ya Peter, Peter warekebishe hiyo familia haikukuwa na Milly. Mtu asijaribu kukuja hapa kusema Peter anaongea vibaya. Peter uko tu sawa, tuko nyuma yako, tuko nyuma ya Milly. Mtu asijaribu kusema Milly sijui ni dadangu, sijui Milly amfanya nini. They were never there for Milly. Milly alikuwa anajifightia peke yake. Thank you very much, Paulina.
Thank you. Atieno, guys, after Atieno nani mwingine? Rafumuli aka Zidadi. Rafumuli, chukua mic.
Ndani ya nyumba guys.
Ndani kama ndani.
Ndani kama ndani. Mimi haki ya Mungu tuseme, acha niseme ukweli. I will not talk for the sake of talking. Haki kabisa, story ya Milly sijui.
Eh?
Haki sijui kabisa, sijui. Nafuatilia hapa, nasikiza hapa tu. So sina comment juu sijui. Alafu nilikuwa nataka kuuliza aje, kwani yule doc sio baba yao, si baba ya huyo mtoto?
Hapana, ni alikuwa amemuoa tu.
Ah, okay.
So I think basi Rafumuli utakaa basi usikilize
Ah, okay. Mimi itabidi tu nisikize.
ni sawa sawa. Nani mwingine tulikuwanga Pesha, Mesh Murugi Mesh Murungi Ala. Anyway, I'm Lina. I am Lina. Hi.
Hi.
Niambie.
Kwa hii story ya Milly, mi naona tushughulikie watoto, tuachane nao familia. Milly ye mwenyewe alicomplain ye nini, familia imshikiliangi. Unajua nini, for example, mi niko na issue na familia, lazima wako, kaa sina issue na wao na wana uwezo ya kunisaidia, they will be checking up on me. Si lazima wakuwa wananitumia pesa ati ili kuwe wananisupport. Hata hiyo checking up on me ni support. So wenye wanasema sijui ati au ni relative maybe ni vile hawana pesa, that's why hawako wana support Milly.
Hiyo ai, mi sioni hiyo haja ya huyo brother yake kukua kwa hiyo akaunti ya Milly kuchangiwa. Hiyo akaunti kwetu na kijana ya Milly na
Na uliona nani, I am Lynn, uliona vile brother yake alikuwa anaongelesha huo mtoto wa nani, mtoto wa Milly, yani hawana sympathy hata kidogo. Ama ni mimi peke yangu guys niliona?
mpaka Niliona hadi kijana mwenyewe unaona ako na pain na ako na uoga.
Mr. Strong. Ndia Lynn, ati kaa strong. Sijui fire. Sijui chukua. Chukua simu, kana simu. Mimi hata najiuliza mpaka kijana amefiliwa. Bali hata wamhandle tu na kanini kadogo mpaka hata kumshautia kijana mpaka alikuwa naka si usome the last mpaka nikajiuliza hizi ni nini eh?
Nini ukiangalia hata kijana kwa nini zote, kwa recording zote za TikTok, kijana ako na pain, ako na ile uchungu amelose mtoto na ako na ile side ingine ya uoga, like anakaa ni kama kuna kitu ameambiwa afanye, like unaona yeye hata yuko na familia kabisa.
Yeah, alikuwa amempatia uoga vibaya sana jana jana. That was a red flag guys, huh? That was a red flag.
Eh.
Vile huo Slick alikuwa anafanya huyo mtoto guys, that was a red flag. Na mlikuwa mnaona huo kijana hata hakukuwa comfortable hapo, hakukuwa comfortable hata dakika sumuni. So thank you I am Lynn, umemaliza ama tunaendelea?
Nini, alafu vile Milly alisema yeye achomwe, vile mtu amekufa amesema, aliacha amesema acha hivyo vile alisema kufanywe, si familia inaongea hapa, na wakienda against yeye Milly anaweza wasumbua hadi ile siku atachomwa. Niko na beshte walifufua babu yao ili wamchome juu babu yao alikuwa amesema achomwe, akakataa, wakakataa kumchoma wakamzika.
Yeah.
Ilibidi wamemfufua juu like alikuwa anawasumbua ili wamchome.
So umesema vile mwili ina vile mtu alikuwa anataka akiwa uhai, hivyo ndo familia wafanye, si ndio?
Yeah, na si ati aliambia mtu, alisema TikTok na aliambia kila mtu. Hakusema ati hakuambia mtu mmoja, aliambia dunia mzima yeye anataka kuchomwa.
Na it is record. Thank you, I am Lina. So guys, tuko na Mishi Brown in the building. Atipau wanakutusi kome eti you are toxic.
Pau niongee kwanza.
Mi nakuanga toxic. Kwani hawa ni wageni kwa platform yangu? Mimi nakuanga niko toxic guys. I think hawa ni wageni. Guys, love emoji. Hii account inakuanga na kisirani. Haya, mimi nakuanga niko toxic. Kwani ni uongo? Jana vile walikuwa nafanya huyo kijana haikukuwa mzuri. Kwanza wacheni nirudie. Huyo Slick alikuanga anagombanisha mpaka huo mtoto. Mara chukua simu, mara si useme, mara si useme namba. Oh, jifanye sahi ni ile nyakati unafaa ukuwe strong. Umepoteza mzazi. Mtu anakuongelesha kumanyoko. Heri muniite toxic kwani? Haya, Mary chukua mic alafu tupatie Mishi Brown.
Paulina, kwanza tukikumbuka kuna wakati ule kijana wa Milly Brian alikuja akaulizwa na akasema ukweli, mamake alisema yeye akifa anataka kuchomwa.
Yeah.
Mbona saa hii wamemchange mind to an extent, anakuja pia ana agree na mambo na kuzikwa. Si alikubali mara ya kwanza akisema mamake alisema yeye anataka kuchomwa, meaning tunafaa tufuate kitu Milly alisema, ndo ile family inafaa kufanya. Comment section leo jioni, pasikuje TikToker yote mkubwa akaja kutuconvince eti ho tuchange nini nini. Hatukatai, tunafaa tusaidie hiyo family Brian na Sheila, lakini ni after kuzika mwili wa Milly, tujue vile tukae chini tufikirie vile wale watoto watakuwa na nyumba na pali wataishi, lakini for now, for the time being, ile family juu haikukuwa there for Milly, saa hii ndo wanafaa kukaa chini wakuwe there for Milly, wajikusanye kama familia, wachange kivyao kwanza, wamzike dada yao ama mtoto wao. After there watukujua, tuambie tunahitaji msaada wenu, tunataka kujua vile Brian na Sheila ataishi, otherwise hatuchangi.
Yeah.
Na leo hata mwitia sikuje kutuingiza box na mambo na kuchanga. Huruma ni huko, Huruma Estate.
Umesema 300 it's enough.
Ah, aintosha hiyo bwana, wamzike ama wamchome huyo Milly. Aya, waje kwetu atuambie wanataka milioni ngapi tumsaidie Brian na Sheila, otherwise hatujui mambo ya family. The same way hawakujua mambo na Milly.
Na hapo kwa manguo sisikii kama unaguzia Mary.
Hapo kwa manguo kwanza nilishangaa paungoja.
Nguo tunanunua 200,000.
Nilisikia ilikuwa ni 200 what 200K outfit.
200K.
Kwani wanaenda harusi ama wanaenda mazishi? Wanaenda kwa fundi yupi kwanza, Bolo ama hapana? Starehe zao wapeleke huko, kama ni mwili wa mchome, haya wajue pale wataweka hiyo jivu. Lakini hapo kwa kusema na mambo na la the way pau, nilisikia kuna land inatafutwa wamzike Milly. Hiyo land na milioni na pesa za TikTok.
Wanataka kutafuta landa. Wanatafuta landa.
Hiyo land na milioni na pesa za TikTok. Ah bwana, washajua TikTok kuna pesa, so wanakuja tuvune sisi, hatuchangi.
Haya, Mary amesema hiyo pesa imetosha guys, alafu baada ya mazishi tunaweza changia watoto baadaye because watoto ndio sisi kama wana TikTokers tunawajua guys.
Thank you.
Maoni ni kwa Mary, alafu tupatie Mishi Brown in the building. Mishi kama Mishi eh? Mishi Brown, karibu sana, niambie dadangu.
Habari yenu nyinyi wote.
Mzuri Mishi.
Mi hii kitu ya Milly kusema ukweli haijanifurahisha na hii familia yake haijanifurahisha. This family were not there when Maria alikuwa anasuffer hapa kwa hii online. Hata huyo brother yake mnamuita brother yake, mimi sikumuona, nimekuja kujua ni brother yake, mtu ako na 1.2 million followers. Aji post dadake, wakati dadake alikuwa analia, ajienda kwa platform yake akamwambia, "My sister, please stop this, I'm coming." Now ndio wanajitokeza. Nao ndio wanajitokeza guys, hebu fungueni macho ya roho, wachana macho ya nyama. Watu washajua TikTok kuna pesa. Watu washajua TikTok watu ukikufa unaweza changiwa 5 million. We are not going to kuchanga na hatuchangi. I will mobilize wale watu wangu niko nao 300,000. Mwenye ataenda kuweka mchango saa hiyo 300,000 is enough for the burial. Sijui 2.5 million ya kazi gani? Afadhali tuchangie watoto to make sure tumewajengea mahali. Tunaweza wajengea. Hao ndio tunajua sisi hatujui familia. Mambo ya familia itoke kabisa na itoke online. Waache kuja kutudanganya hapa. Wengine wanatokea hapa wanajifanya walikuwa ma friends. Hata mimi naweza sema niko friends wa Mary. Mnasemaje mimi sikuwa friends wake? Mlikuwa na mimi. So watu wametokea huko kando kando juu wanajua hapa TikTok kuna pesa. Hakuna pesa. Waambiwe na waambiwe na washike masikio. Hapa hakuna pesa tunawapatia na hakuna mchango mwingine inaendelea hapa. Tutaripoti mpaka hizo account. Tutaripoti mpaka hizo namba wanachanga mpaka zifungwe. We are not stupid. Ati watu wanatoka na huko wanakuja wanajaza matambi hapo wanataka kupatiwa pesa. Wanapatiwa pesa ya nani? Wanapatiwa pesa ya nani? Hatuchangi. Sisi tunaweza organize hata watoto tu organize to make sure wamejengewa. Kama mamake alikuwa na plot mahali. Nilisikia alikuwa na kiwanja mahali. Kwa nini wanasema wanataka kununua kichaka? Ni pesa ishafanywa calculated move pale, wananyamaza pale. Ndio mchange pesa wachukue pesa, hakuna mchango mwingine inaenda kuendelea kwa saa hii. Hii ilichangwa jana is more than enough. Sioni kama burial ya 1 milioni moja ni burial gani? Sanduku wani inatokanga pesa ngapi? Biria moja ilikuwa ni pesa ngapi? Hata tukilipa hiyo rent alikuwa na rent arrears. Hizo vitu kama ni mtu wa TikTok atolewa hapa achaguliwe, asimamie kila kitu. Milly azikwe ama afanywe chenye anafanywa. After that guys, me I will be there. Financially, I will support with anything that I can support to make sure watoto wamejengewa mahali, wamekaa mahali pazuri. Lakini I want to warn you people, ambieni wale watoto wakuwe careful kama kuna mtu ako na namba yao. Wale watu ni wanyama na wanaweza wakafanyia wale watu watoto wakuwe careful na wao watu. Ni pesa ndio wanataka na kuweka huyu kijana baridi. Nione kijana ashawekwa baridi tayari. Ashawekwa baridi tayari. Kwa hivyo wakuwe careful. Hata wanaweza tu poison, hatukuli huko. Tunakula kwa mahoteli tukikuja, hatukuli kwenu. Kwa hivyo hizo pesa imetosha, tufanyie budget ya kijana. After mazishi kijana yako private na apewe security. Na paybill itolewe. Tuchange sisi wote, tumobilize tuchange wote. Kijana ajengewe mahali, wapate mahali ya kukaa na sister yake. Au after mazishi hivi, hiyo familia kila mtu atarudi kwake na waache watoto peke yao. I will be honest with you. Wataacha watoto na kila mtu, wataacha watoto na kila mtu arudi kwao na kile cha amempata. Washapanga mabudget ya kuweka biashara. Hamtaweka biashara na pesa ya TikTok. Hamtaweka. Hiyo ati 200,000 ya manguo, manguo za kwenda wapi? Paeni mangunia, mwende mkamzike. Mnafikiri hapa ndio watu ni wajinga? Unaona watu wako na pesa. Ni nguo gani hizo za 200,000 ati family outfit? Nilisikia hivyo hata nikakasirika. What is family outfit? Mnanunua nguo za nini? Were you there when Milly was suffering? Were you there when Milly was depressed? She was crying all over this internet. Were you there? Even that friend calling for fake friends. Nonsense.
Fanush, welcome. Mishi Brown, ongelelea pale chakula 300,000. Usisahau hapo dadangu.
Hakuna chakula 300,000, kwani mchele gunia moja inatoka pesa ngapi? Na waru na mbuzi mbili. You think we are stupid? Si watupatie budget tuifanye saa hii. Hata 200,000 haiwezi tosha chakula. Ni chakula gani? Kwani wanachinja ng'ombe? Mbuzi mbili na mchele na mchele na nini na maji. Inafika aje 300,000? We are not stupid. Tunafanya budget. Hatutaki chakula, wapike ya familia. Wewe unaweza kula huko.
Siwezi.
Yeah. Wanaona kwa wameona pesa ya watu huko, wameanza kukaa hivi, wanajikusanyisha hapo. Eh? Wanakaa hapo wameona pesa ya TikTok. Pesa saa hii ya kuchangwi. Nataka sisi wote tuungane, hashtag hatuchangi, tunachangia watoto. Na tunataka kuchanga Brian akiwa peke yake, hatutaki akiwa na mtu yeyote. Hatutaki watu wakuja hapa kutafuta vile watapata kitenga uchumi na familia pesa ya TikTok. We are not stupid, we have been here. Sisi tuko hapa. Chakula ya nini hiyo 300,000? Kwani ni chakula gani inapikwa? Mpaka wanasema ati mpaka security ilipwe. Security ya nini? Serikali iko na rate ya kukuja kulinda wale kuko na mkutano kubwa. Kwa China kulikuwa na mapolisi wangapi walikuwa wamelipwa? Naliona mapolisi zaidi ya 20 huko. Wanaona watu wakiwa wajinga, mnafanya bajeti za ujinga. We are not stupid, tunawaona vizuri sana.
Umesema Mishi, umesema kama TikTokers tumechoka kutumika.
Tunawaona. Hatutumiki tena in the name of Jesus.
Thank you. Na hatuna roho mbaya Mishi Brown, ongezea hapo, ni ile tumechoka kutumika.
Sisi ni wazuri, we can support that, tunaweza support mpaka hao watoto. Tunaweza support mpaka Ushila mpaka aanze kusoma, lakini sisi hatutumiki vibaya na pesa ianze kwenda kutumika na watu. We are not stupid. Hatutumiki tena in the name of Father, Son and the Holy Spirit. Hatutumiki na hatutoi pesa yetu. Hiyo pesa tumeifunga. Hakuna pesa inatumika. Mnataka kuchukua pesa ya watoto. Afadhali tujengea watoto. Afadhali tujengee watoto. Afadhali tujue watoto vile wataishi. Afadhali tujue Brian kama ako college vile atasoma. Eh? Wako hapo akifanya budget ndio hii pesa ikuje igawane, washautie mtoto. Huyu mtoto ni mtoto mdogo sana. Hatuchangi na mwenye ataka mchango guys, tu mobilize. Paulina mobilize watu, tu mobilize watu, tu report mpaka hiyo account, mpaka iende. Hakuna kuchanga hapa.
Yeah, so guys, Mishi tuna try kusema hatuna shida na kuchanga, lakini yenye walichangiwa jana 300,000 guys inaweza zika. Mnajua vile familia wanafanyanga. Pesa itaendea huyu kijana ako 21 years, mnaona vile ameingia maji. Baadaye familia wachukue pesa, watoto wabaki wakiwa kwa street without anything. Na sasa hiyo tunasema sisi kama wana TikTokers tulichanga, tumesema hiyo pesa imetosha kuzika Milly saa hii. Baada wamezika Milly, walete sasa paybill ya huyo kijana ako 21 years na namba ya kina Sheila, na pia tunaweza sema hata wateremke kwa two bedroom ndogo ya kama 15,000 ama hata one bedroom wakae wakiwa hapo guys, because familia ni familia.
Exactly.
Thank you.
Yes, tutachanga, hatuwezi achilia watoto wa Milly, ni mwanamke kama sisi. Tutachanga sababu she was a single mother, tutachanga. Lakini hatuchangi pesa yetu ikule na watu. Na TikTokers mjifunze. Wacheni kukutaka relevance hapa na kujifanya. Nyinyi ndio mnajifanya. We need to be organized. Tunafaa sisi wote tukue pamoja. Tunafaa sisi wote tuungane. Tukisema ni hivi na ni hivi. Huyu mtu hata tukitaka kuchanga 5 million pa out tutachanga. Lakini tuchangie ikiingia kwa mtoto. Hatutaki next of kin. Next of kin ikiwa ni mtoto mwingine anaitwa Sheila. Kama ni ya Brian na Sheila, hatutaki mtu mwingine hapo mwenye hatujui. Hakuna. You never know what tumechanga huyu mtoto, watoto wanaweza fanyiwa nini?
Yeah.
Kwani nyinyi mnanga akili? Si mfunguke macho. Mchange hiyo pesa, huyu kijana ataconfuse hapo, ashautiwe. Huku sikia yule mama akisema ati tumeona hatuwezi mfungulia peke yake, hawezi toa hizo bili hata za mamangu mimi ndio nilikuwa nalipa. Hawezi lipa kwa nini? Si ni kwenda tu analipa na anaenda. Kwani anaongea kwa kulipa? Sisi sio wajinga. Warudi kwao. Wenye walikuwa wamekuja huko warudi kwao. Rudini kwenu. Kwani hivi.
Yeah.
Mrudi.
Yeah, guys, that is Mishi Brown. Mishi Brown ameweza kukasirika vibaya sana na amesema hapo hapo tumesema tutachanga baada ya mazishi. Yes, raundi kama wana TikTokers tuko na ile kitu inaitangwa third eye, yani macho ile ya tatu. Tumesema 300,000 inaweza changa, na kwa sababu hapa hivi tuko na wageni, naona Fanush amefika. Fanush, karibu sana. Kabla nikupatie microphone, naona nikipatia Wanjiru. Wanjiru, chukua mic. Mishi Brown, thank you kwa maoni yako mama. Hapo hapo tuko na wewe mpaka mwisho. Wanjiru, Shiroe.
Yes, hi guys.
Hi.
Mimi jana haki kuna kitu ilinishangaza. Huyo brother Milly anashautia Brayo, then kuna venye Brayo anakaa ni kama ako na uoga uoga. Then Sheila akilia jana, Unaona kuna venye kalikuwa kanauliza kama kanaweza enda, then ana insist akae. Huyo mtoto alikuwa analia but bado anataka huyo mtoto akae hapo. Mimi am for ichangwe after mazishi, TikTokers washikilie hao watoto wa Milly. For the time being wanaweza hamishwa kwa nyumba yenye ni cheaper, then watafutiwe mahali according to venye naelewa ni kama siko sure venye naelewa ni kama venye Milly alikuwa na try kushow life yake ni kama hivyo si venye iko, so maybe hata hiyo venye walikuwa nasema ako na plot maybe hana, we never know, but maybe we can find out.
Affordable, yeah.
But naweza sema kama ni ploti watafutiwe hao watoto wajengewe, then kujulikane kama Brayo ni kazi atatafutiwa. Yani mi niko for wasaidiwe after burial.
Now, so wakikula hiyo pesa itawasaidia kabla kapate kazi, because unajua familia vile wanaachilianga mtu saa ile mumezika, so after wameshazika hiyo pesa yenye ilichangwa jana wazike na hiyo pesa after mazishi tunaweza jimobilize tusaidia watoto kujisimamisha na Brayo katafutiwe kazi waishi na dada yake maisha mzuri, kwa sababu wake hawa watoto bado ni wadogo, eh?
Yeah, yeah, haki ni wadogo.
Anyway, endelea.
Yeah, so mimi alafu kuna hawa friends wa Milly. Milly alikuwa anapenda kuwataja sana. Kuna mwenye sijui anaitwa Muri na kuna Willy. Nashindwa kwani kuna kitu tu wanaona huko kwa familia tu wamekaa tu chini ya maji hawataki kutokezea. Juu maybe kuna kitu wanajua but wanakaa tu chini ya maji. Juu nashangaa mbona hatuwaoni. Na hao ndio tunajua walikuwa friends wa Milly kabisa. Juu mimi according to venye Milly alikuwa na show life yake, familia yake ilikuwa tu watoto wake, na kuna hao friends wawili alikuwa anapenda kuwataja sana, na mi for now sijakuwa nikiwaona. So mimi am for mchango ifanywe after watoto wakuwe settled na kukuwe na mtu mwenye anatrustiwa kabisa asimame na hao watoto.
Yeah. Yeah. Wow, thank you Wanjiru. Maoni ingine nataka kuongezea Shiro?
We Pau, na msijifanye hamkuona Brayo anytime alikuwa anaulizwa aangalie balance ya simu, alikuwa anapea Slick simu, ndio Slick anai unlock, anaweka sijui password ama alikuwa anaweka nini. Kwani Brayo hana simu?
We, ngojea kidogo, umeonekana kama pia uko na maoni haya.
Eh.
Wacha kwanza tupatie hawa wenye wame, kwani Tonto ametoka ama ameangushwa na network? Aya, Fanush, chukua mic. Fanush.
Yeah, hi guys, I hope mko poa.
Yeah.
You guys mko na point poa, but nilikuwa nauliza, it's the same way like vile mnasema eti tuchangishe baada watoto wa nini washazika. Wakitaka kuchukua hizo pesa bado watachukua. Si huyu shuka amute.
Ehe. Ushiko ni nini? Ehe, sema.
The same way wanaweza wakanini wakachukua pesa kama wanataka kuzichukua, cause hakuna vile mtasema ati saizi tusichange na baadaye pia bado tu familia wako huko, hakuna mtu mwenye atakuwa kwa ground aseme eti hizi pesa sijui tumechangisha hivi. Still bado kama ni kuchukua zitachukuliwa tu. So mimi niko na issue moja kenye kitu ilinisumbua sana.
Yeah.
Sijawahi penda kuambia mtu ati mpaka ikabidi nikajaribu kuambia Mwiti anipigie cause sijawahi sipendi sana ku communicate na watu TikTok. So kitu ilinihuzunisha sana jana niliona huyo jamaa, huyo chali ni kama huyo Slick ni kama alitaka akaunti yake itumike, si ya Milly wala ya Brayo.
Yeah. Anaitwa Sleep.
Cause anasema ati account imeangushwa, but nilivyoshuka nikienda nikiangalia account iko. So najaribu kuangalia account ikiripotiwa, sijui wenye wanaingiaga live, account ikiripotiwa mtu lazima itapotea, haitaonekana. Ukisearch hiyo account haitaonekana, but ulikuwa ukisearch account zote ziko. So nikashindwa kwa nini anafanya hivyo. Mi nilijiuliza hiyo maswali na nikataka kupanda pale juu nimuulize, but sikutaka drama nyingi. Hiyo ndio ilikuwa tashwishi yangu. Ni kama alikuwa anataka akaunti yake itumike, but Mi naweza sema mambo na familia ni ngumu sana, kama hii situation ya Milly amekuwa akilia juu ya familia yake, wamemtesa, hawajamsaidia. So mi ningesema tu as in, kama TikToker watu hatuwezi enda tukajitoa sisi ati tumejipeleka huko kwenda kuzika mwili, ni ngumu. So lazima kutakuwa tu na mtu mwenye atasaidia hii familia ili hii mazishi iendelee. Kulingana na hizo doa zenye zimesemekana zimechangwa, jana tulikuwa hapo, watu mlisikia vile kulikuwa kunaenda, kasemekana kuwa kuna arrears walipe mambo na sijui nyumba, kuna mortgage pia bill ziko nyingi. So hiyo 300 hata ni kidogo 'cause kulingana na vile walikuwa wanasema wao eti ni kidogo 'cause wanasema wajalipa nyumba, iko bill ya nyumba, kuna mortgage, alafu pia na sijui food vile walikuwa wanasema. So sijui hii situation ni ngumu, tunataka kusaidia nini, lakini unashindwa utafanya aje. So yani tutafute vile tutawasaidia. Alafu pia kuna unasema saizi tu watu wachange baadaye, hiyo wakati watu wakisema hawachangi itakuwa aje? Alafu upande mwingine pia hawa watoto wakipata hiyo pesa vile huyu chali alikuwa anamwambia hebu nini keti hapa, na hataki huyo demu hataki, anakaa kulia, amechoka, anakaa kweli ameumia, anaumia, lakini anamsitiza akae pale. So yani mi sikufurahia cause ni mtoto mdogo, si ni mtu mzima ati atavumilia.
Yeah.
Amepoteza mama na ni ukiangalia kwa hizo video zao walikuwa sana marafiki na mamake, yani kila wakati, yani kuna videos nyingi ziko hapo watu wameziona. So sikupenda vile walikuwa wanalazimisha wakae hapo, hiyo kitu ingine. Alafu huyo nini Brayo pia ukimwangalia hana raha, anaumia mazee, anaumia huyo jamaa. Tujue vile tutawasaidia kwa njia nzuri, na sijui tutasaidia vipi cause sijui yani tutapata solution gani ili tutawasaidia ili wasaidike, cause kama hujaipoteza mtu katika yani mama ama baba, wakati wa mazishi itakapoisha unabaki peke yako, huna mtu wa kukusaidia, watoto wanateseka, vitu venye vilibaki hata hivyo vidogo vinachukuliwa vyote, mnabaki mkihangaika. So tuangalie vile tutawasaidia ili hawa watoto wasije wakateseka. Na sijui huyo dem kama anaweza rudi huko Germany ama hawezi, pia ingekuwa vizuri, but aki tusiwawache, tuwasaidie, wanahitaji msaada jameni. Alafu tukianalyze pia tusianalyze sana na nini, cause hao watoto ndio wanaumia, the end of the day watoto ndio wanaumia. Hiyo tu ndio nilikuwa nataka kusema.
Thank you family. Haya, napatia huyu D microphone. Thank you Fanush for joining my live a long time. Karibu sana. D, chukua microphone tukienda nalo. D, chukua microphone. Alafu tuende Madam Joy, alafu TikTok. D, D.
Asante, asante, mambo
Oh, mambo vipi?
poa sana. Okay, mi maoni yangu ilikuwa hivi.
Niambie.
Fanusha aliingia live kuchelewa sana. Sisi tulianza live na hao watu. Then kwa comment section watu ndio walikuwa wanataka Milly akue pale, nani I mean, anaitwa nani? Sheila akue pale na Brian. Na behind wenye wanasema ati walikuwa wanashautia Brian, hawakuwa wanashautia Brian. Hawakuwa wanashautia Brian. Brian hakuwa anataka kukaa pale, alikuwa anaambia Slick anaweza endelea, na Slick anamwambia utakaa hapa ndio hao watu waamini. Na kusema ati simu ilikuwa sijui password, jina yenye ilikuwa inaenda, pesa ilikuwa inaingia na jina ya Brian. Hiyo ni line ya Brian, then simu ilikuwa yake. Simu ya Slick ndio ilikuwa inatumika kwa account ya nini live, then hizi account za Milly, Fanush, account ya Milly na ya Brian haikuwa ati si ati ilipotea ama ati ukitafuta ndo inaonekana, ikibaniwa ndo inaonyesha aje imepotea. Na ile ilikuwa suspended. Mtu alikuwa na report wanaangushwa, mtu alikuwa na report wanaangushwa. Ni account ya Brian bado iko new, iko new kabisa, waliangushwa.
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Yeah, sasa hii mambo na kuchanga na nini, Milly mimi namjua through sister yake.
Nimekuelewa.
Sister yake ni jirani yangu hapa. Milly alikuwa anapenda upishi same to me. So venye walikuwa naongea, mimi nilikuwa naona walikuwa karibu sana na Slick. Milly walikuwa karibu sana na Slick. Dada Milly mwenye alikuwa anachukia anaitwa Phoebe, bwanake wanauza mandazi yani ni watu wa upishi pia wakizungusha.
Phoebe ndio wako wanapatana na Milly, lakini Night ni mdogo wao, lakini ukimuona mwili iko kubwa utafikiria ni mkubwa wa Milly. Hata ukienda kwa video za Milly, Night alikuwa anapenda Milly, hata watoto wake walikuwa wanakuja hapa kwa Night. Unaona? So unajua hatuwezi judge vitu kwa kamera, hatujui behind pia. Kwa pesa naye hatuwezi trust familia, yes. Na hii mambo ya familia sijui 200 nguo kushona, hiyo naye ni ex. Hiyo naye wajitafutie wenyewe. Lakini kwa watoto naye hatuwezi sema tu mtoto ataenda Germany. What about brother? Brother ataenda wapi? Na hao watu walilelewa wakiwa pamoja. Huyu ndugu yake anaweza pata passport ya kwenda Germany, anaenda mahali ajui. Hao watoto wanafaa tu wakuwe pamoja. Kama ni kusaidiwa, watajengewa mahali ama wasaidiwe nyumba mahali waishi, itakuwa better. Yes, familia naye huwezi trust. Hata pia mimi niliachwa nikiwa mdogo, watu walikuwa na tutasaidia, lakini tulibaki na shosho watu wawili. So maoni yangu ilikuwa tu hiyo, hatuwezi judge.
Wow. Yeah. Wow, thank you D.
Asanteni.
Aya, karibu sana. TikTok Depression, chukua microphone tuende kwa Shiko alafu Trisha. TikTok Depression, chukua microphone.
Thank you Paulina, nimerudi. Nimesalamia wote Mish Brown, nimekuona, bye Fanush na wengine wote nimewasalamia. Yeah, vile wanasema hii story
Waambie unarudi kwa mara ya pili.
Ninarudi kwa mara yote yote yote. Niliangusha na call but niko tu. So hii story vile naenda nini Paulina, vile tumesema tu ukweli, kumekuwa na fakeness kwa hii story na kama sisi wenyewe ma TikTokers wenye tuko kwa TikTok, kila mtu mwenye ako kwa account ako na account ni TikToker, huyo mtu yoyote kama anatupatianga fake information, so wakati ambapo sasa vitu zitakuja, itakuwa ngumu sana kuanalyze, ujue ni wapi penye alikuwa anaongea ukweli na ni wapi penye alikuwa anaongea uongo. So kwa hii kesi ya Milly it is too complicated na Milly huwezi jua kama hakuna dadake mwenye hawakuwa wanasikizana kabisa ama ndugu yake, lakini nilikuwa namuona na ndugu yake mmoja, niko na recording mingi sana juu mimi nimekuwa blogger wa Milly. So kuna ndugu yake alikuwanga akikuja hapa, alafu watu wanamuuliza ako single. Najuanga hao Wakenya vile wasichana wa saizi wako desperate, yeah? Wakiona kijana tu handsome wanapenda kusema uko single, uko single, alafu Milly anasema nitaficha ndugu yangu, anampeleka nje, wanaenda wanakula na yeye. So in other words, nilikuwa nasema hata kama alikuwa na shida na familia, but kuna watu wenye alikuwa karibu nao kiasi kidogo, na hao watu hawakumuelewa. Juu hata sisi wenyewe saizi vile Milly amelala, kuna mahali tunampenda lakini tumeshindwa kumuelewa. Kama mimi ninajua ya kwamba Milly ako na nyumba, ako na gari kubwa, ako na nini, ako na nini, lakini saizi inasemekana hana, wanasema hiyo gari haiko tena, na hiyo gari hata juzi tu, I think it was like nilimrekodi akiwa kwa hiyo gari like 2 months ago, akiwa kwa hiyo gari yake akisema ye maisha yake iko high class. Kwa hiyo nyumba akisema mi I'm still insisting hiyo nyumba ni ya Milly, hata kama wanasema ni rent, unless kama analipa mortgage na hajamalizia, still I'm insisting. Juu niko na videos mingi sana Milly akisema ya kwamba this is my house. Niko na videos mingi sana, zingine hata sijapost, natakana ni post every video. So ukweli hapa, hiyo pesa yenye walitoa 300K ya jana hatujui imetumikaje juu Mwiti naye ndiye amesimama hapa na ameleta division. Mwiti anasema anataka iende vile anataka iende, Peter naye ako this side, mwingine ako hii side. But mi ningependelea kuona ya kwamba huyo landlord, vile nilikuwa nimesema mara ya kwanza, akuje atuambie Milly ako na deni yake, anataka pesa ngapi kwetu, juu ni TikTokers ndio wanalipa, ama anaachilia hiyo deni. Juu mtu akikufa kama wewe ni the landlord, ni amekaa kwako miaka mingi, mpaka wengine wanasaidianga watoto pia juu uko na pesa. Mi kitu yenye ninge insist landlord akuje, na ningeambia tu wana TikToker hiyo 300.
Aki TikTok aki we TikTok drama, aki kweli. Aki hawezi kuja. Kwani hatuwezi amini watoto?
TikTok Depression.
Hatuwezi amini watoto.
Unajua watoto wacha nikwambie, mtoto anaweza ambiwa ongea hivi, watoto wanaweza ambiwa ongea hivi.
So watoto wameshasema ona
Watoto hawa ni watoto eh? Na maangozi wako hapo na watu wenye wanapenda
Sidhani kama ule nani Milly na Brayo wanaweza danganya. Kwa wenyewe washasema hiyo nyumba si yao. Alafu Brayo mwenyewe alishasema eti mama yake life yenye alikuwa anaishi kule kwa TikTok si ile yenye ilikuwa huko nyuma ya kamera.
Nani?
So mi sidhani kama wanaweza danganya.
Kwani?
TikTok depression, umekasirisha watu wangu wa comment section kuwaita desperate. Sijui kama unaweza take back your words kuwaita desperate.
Sikuita Mi sikusema watu wa comment section, nasema desperate ni hao wenye walikuwa wanauliza ndugu ya Milly ya kwamba uko single, mimi ninakutaka. Sisemi kila mtu, watu hapa wameoleka, wako na mabwana.
Wamesema wamekasirika vibaya sana.
Sijasema nyinyi, ninasema wenye walikuwa wanatongoza huyo kijana na wamjui. Poleni basi, si nyinyi.
Oh.
Kwani nyinyi mlikuwa mnamtongoza? Niko na hiyo video, hata nitawapostia mtaona wakisema uko single, uko single.
Pauti akimaliza nataka kusema kitu.
Aya. Aya, TikTok depression guys amesema poleni.
Na ninasema hiyo 300 saizi hiyo ndiyo inatakana tufuatilie accountability imeendaje. Si ati lazima tuseme tu itasika Milly, watuambie pia hiyo shilingi imeenda wapi, nguo imenunuliwa pesa ngapi, kuchomwa ni pesa ngapi. Hiyo 300 is more than enough. Tena inatakana balance ipaki, watoto pia wakalieko vizuri, ndio tuongeze michango zingine. It's too much.
Yeah, so guys, that is TikTok depression ameambia watu wa comment section poleni, sio nyinyi alikuwa anawaita desperate. Kabla nipatie Mishi Brown, acha pia nisikilize Shiko. Shiko network yake imekuwa ikimwangusha, ikimrudisha. Shiko.
Pau, wacha nishuke, asante kwa kunipandisha.
Hi guys, Maseni,
Fanush, karibu tena siku ingine. Thank you Fanush. Poa sana Shiko.
mko poa?
Ko poa kabisa na wewe?
Ehe. Kwa hii tuko niko poa. Kwa hii nini ya Milly, one thing, kuna kitu tunafaa kwanza kuangalia. Milly hafai kwanza kuzikwa before tujue what transpired the death of Milly, because hiyo ni kitu tulisikia, but hata postmortem for sure hatujajua ni nini ili transpire the death of this young lady. Yani tutazika tu Milly hivyo hivyo tu kama hatujajua what happened. Two, wachani kusema ati nani ako sawa. Brayo jana. Ah, hiyo ni red flag. That man was not okay. That man was not okay. Anafaa atolewe kwanza kwa familia kwanza, aulizwe maswali na watu wamekomaa, tujue what next, because ni kama nani anafosiwa kusema vitu haziko ama wanamthreaten. Wachani tuache kusema ati oh, ati Slick ni walikuwa mabeshte. When it comes to money, no, hey, pesa kwa mtu hakuna beshte, hakuna brother. Watu hugeuka juu ya pesa. So tunafaa kujua Brayo ako okay, hizi pesa zikiingia hivi anafosiwa ni nini? Tunafaa sisi kama TikTokers tujue, yani tunafaa tujue okay, tunafaa tujue aje Milly ako na hii, Milly hakuwa na hii, Milly ali fake life na ni normal, hata sisi watu tuna fake life huku TikTok for sure. But after all tunafaa tusaidia watoto. Milly hatarudi na hii familia itawahi rudi, wakimzika tu hivi hawatarudi for sure. So tunafaa mtu akae na Brayo, wacha Brayo sasa akae like a man, aulizwe maswali na mtu amekoma, not family. We need a very, tunataka TikToker mzuri atatuhojia nani Brayo, tujue what is right and what is not right, because huyo mtoto hayuko sawa. Nyinyi watu, huyo mtoto hayuko sawa, tuache kudanganyana. Huyo mtoto hayuko sawa, then tujue ni nini ilifanya hii kifo, ni nini Milly alikufa kifo iko sawa ama aliuliwa. That kwanza mimi hapo kwa nini kwa kifo nataka sana kujua. Yes.
Tunaenda commercial break guys.
What then let me tell you people.
Kidogo Shiko, tuende commercial break. Guys, thank you watu kwa kukuja kwa platform yangu. Karibuni sana. Kwa majina kamili na jitanga Paulina the Analyzer, na katikati ya maoni pia tunakuanga na commercial break. Allow me niende moja kwa moja kwa commercial break, na commercial break tunaenda pale NTV ya tusikilize what ili nini Milly kuaga dunia. So guys, tuendeni pale kwa NTV tujisikilie sisi wenyewe kwa wenyewe. Commercial break ndio hiyo guys.
Jika katika mtandao wa kijamii ya TikTok, Milka Nyatuga almaarufu kama Milly wa Doc alifariki wiki hii kwenye hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nakuru huku
Peter hajatuma request. Peter akituma request nitamwap. Peter anajua hata hapa ni home, na Peter hajatuma request, hata moderators wangu they can say wanaona bado Peter Peter hajatuma request.
Na huyu Peter
Akituma request nitampandisha. Yani hapa ni nyumbani pia kwa Peter Kioi guys. Comment section tulieni kidogo, tuende kwa commercial break ya Peter Kioi. Ndio huyo amesema guys ni wacheni. Hata yeye anajua. So tuendeni commercial break moja kwa moja mpaka kwa NTV. Shiko, unaweza mute dakika moja na nitashukuru. Sawa sawa. Thank you.
Blogu tajika katika mtandao wa kijamii ya TikTok, Milka Nyatuga almaarufu kama Milly wa Doc alifariki wiki hii kwenye hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nakuru, huku kifo chake kikihusishwa na uhusiano wake wa kimapenzi na mpenziwe wa awali. Madaktari kwenye hospitali ya rufaa ya Nakuru wamesema kwamba mwenda zake alifariki kutokana na mimba kuharibika na alikuwa amelazwa kwa hospitali hiyo mwezi Aprili kutokana na matatizo ya ujauzito.
Na mtazamaji, ni taarifa yake mwanahabari wetu Bridget Ngana kutoka huko Nakuru.
Jumanne wiki hii, Milka Nyatuga, mwanamitindo kwenye mtandao wa TikTok, alifariki baada ya kuugua kwa muda kwenye hospitali hii ya rufaa ya Nakuru. Kifo chake kikipokelewa kwa mshtuko kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakitoa sababu ya kifo chake. Ila madaktari kwa hospitali ya rufaa ya Nakuru wanasema kuwa Milly alifikishwa hapa akiwa hali mahututi na alikuwa anavuja damu ilhali ni mjamzito.
She was admitted here on 26th at around 3:30 p.m. as a referral from a private hospital. The issue that time was bleeding, heavy bleeding and pain, and a pregnancy that was around 6 months. So she was fairly unstable when she came. So she was stabilized, transfused, and then taken to theater around 5 p.m., where the surgery essentially was to remove the pregnancy and, of course, now stop the bleeding.
Hali ya Milly haikuimarika hata baada ya upasuaji.
Well, in the ward, that is when now they noticed the kidneys were not working well. She also had features of sepsis. Dialysis was done. They tried to change the antibiotics, but unfortunately we lost her on third.
Kulingana na mkuu wa hospitali hii, mwenda zake alikuwa amelazwa awali kutokana na changamoto za ujauzito, ila aliondoka hospitalini kando na hiari za madaktari.
She had been admitted around in early April due to the same issues of pregnancy. Yeah, but she insisted on going home against medical advice. Now, what happened between those two admissions, I don't know.
Taarifa kinzani kuhusu chanzo cha kifo cha Milly zimeendelea kuripotiwa kwenye mitandao ya kijamii, huku familia yake ikisusia kuzungumza juu ya kifo cha mwenda zake.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.